Mbele za Bwana, mwambie Mungu unahitaji kusikia kutoka kwake. Unahitaji kusikia neno ambalo litakuongoza wiki hii. Yupo ambaye amekata tamaa katika maisha yake, katika familia. Leo unahitaji neno kutoka kwa Bwana. Yupo ambaye biashara yake imekwama, wanasingizia ni hali ya dunia, lakini uchumi wetu hatutegemei hali ya dunia. Mwambie Kristo unahitaji kusikia kutoka ufalme wake. Ipo serikali ya mbinguni inayoshughulika na watu wake. Inua kinywa chako, mwambie Mungu nahitaji kusikia kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Hapa duniani sisi ni mabalozi, na sasa mabalozi wako wanahitaji msaada kutoka hata serikali iliyowatuma. Wapo wanaohitaji kwa ajili ya biashara, wapo wanaohitaji kwa ajili ya ndoa zao, wapo wanaohitaji kwa ajili ya watoto. Yupo anayelia asubuhi ya leo akihitaji msaada wa mbingu kwa ajili ya mashambulizi ya mwili na afya. Asubuhi ya leo Jehova, mbingu ikafunguke, serikali ya mbinguni ikajibu kwa ajili ya watu wako. Kanisa la FPCT Chamwino ina maono, inahitaji kutimiza maono. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Oh, shekarabo, ninavunja kila roho iliyosimama kinyume na biashara zenu, iliyosimama kinyume na nafsi zenu. Kila wazo ambalo linajiinua asubuhi ninaiangusha chini kwa jina la Yesu. Ninatangaza anga imefunguka, anga imefunguka katika jina la Yesu. Kila nguvu na kila pepo, kila anga ambayo ipo juu yetu Jehova, tunatangaza imefunguka. Roho Mtakatifu, shuka, nena na watu wako, maana wanahitaji kusikia kutoka kwako. Fungua nafsi ya mwanadamu akapokee kutoka kwako. Fungua mawazo ya mwanadamu akasikie kutoka kwako asubuhi ya leo. Sante kwa sababu wewe ni Mungu. Mioyo ya jiwe leo itakuwa nyama ili ikapokee kutoka kwako. Sante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu na hakuna kinachoshindikana kwako. Nguvu zote zipo chini ya mamlaka na chini ya sauti hii katika jina la Yesu. Jehova, tunalihimidi, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza, wewe ni Shaloma, wewe ni Mungu wa vita. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, upigane kwa ajili yetu, ukatupe amani na ukatupeleke, maana wewe ni Jehova Nisi. Beramu yako ikapepee katika maisha yetu. Sante Roho Mtakatifu, maana upo mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Amen, amen, amen. Tafuta sehemu ya kukaa na Mungu akubariki. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka, Luka 30, Luka sura ya 7, sura ya 7 na mstari ni wa 36. Luka Mtakatifu sura ya 7, mtanivumilia nitasoma kidogo. 36, 7, 36 hadi 50. Kama umefika pale sema amen. Amen. Tunaanzia mstari wa 36, unasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudondosha miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akiibusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angelikuwa nabii, angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, na kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, tena Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja Amuya dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliye atakaye mpenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni mwangu, miguu yangu, na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu kanipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini amesamehewa ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini amesamehewa kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyo hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda zako kwa amani. Mungu alibariki jina lake. Hadithi tuliyosoma ni hadithi ambayo watu wengi wanaifahamu, na ninaamini ya kwamba hata tukiwa Sunday school tunapojifunza Biblia na hata tunaposikia mahubiri tumesikia hadithi hii ya mwanamke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeamua kutumia andiko lililo na mwanamke kwa sababu ni ibada ya wanawake, lakini sio kwamba neno hili halihusu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini kila mtu atadaka la kwake. Maandiko inasema huyu mwanamke alikuwa mwanamke ambaye alikuwa mwenye dhambi. Alikuwa anafahamika mtaani kwake, alikuwa anafahamika, ndio ninavyowaza kulingana na maandiko, alikuwa anafahamika ni mwenye dhambi, mpaka ifike mahali aliyemwalika Yesu ambaye anaitwa Simoni Mfarisayo alikuwa anasema moyoni mwake ya kwamba laiti Yesu angelijua mwanamke huyu anayemhudumia ni mwanamke wa aina gani. Ina maana kwamba dhambi zake hazikuwa tu zimefichika, zilikuwa dhambi zinazofahamika hata na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa dhambi zilizokuwa wazi hata kwenye jamii. Ndugu zake walijua dhambi zake, mtaani walijua dhambi anazozitenda, watu wote. Inawezekana kama angekuwepo katika kipindi hiki, lazima hata kwenye Facebook na WhatsApp na mitandao Instagram, angekuwa ameshawekwa kwa hali ya dhambi zake zilivyokuwa. Lakini kuna kitu kimoja cha ajabu, ni kwamba alifika mahali hakutaka kujua zile sifa alizonazo na wanadamu. Hakutaka kujua mambo ambayo wanadamu wanasema juu yake. Hakutaka kusikia na kutambua, kwa sababu watu wengi tunachotafuta ni sifa za wanadamu. Unakuta mtu anaishi maisha ambayo sio sahihi mbele za Mungu, lakini mbele za wanadamu ni sahihi. Mbele ya kila mtu wanakujua wewe ni mpole na wewe ni mzuri, lakini mbele za Mungu vipo mambo yaliyofichika. Napenda mlivyotulia, ina maana kwamba inaingia kama drip. Yapo mambo yaliyofichika ambayo hayako sawa. Huyu mwanamke hakutaka kujua na hakujali kama dhambi zake zinafahamika. Aliposikia Yesu yupo, hakujificha wala kuona kwamba hastahili. Aliamua, mimi na dhambi zangu, mimi na uzinzi wangu, mimi na uongo wangu, mimi na uchawi wangu, natafuta Yesu. Alijua ya kwamba sina kila kitu kinachohitajika. Nimejitahidi kufurahisha wanadamu, imeshindikana. Nimejitahidi kukaa vizuri mbele za wanadamu, imeshindikana. Sasa potelea mbali. Sihitaji sifa za wanadamu. Sihitaji wajue kama mimi ninafaa ama sifai. Sitaki kujua wameniandikaje kwenye Facebook. Sitaki kujua wananisemaje kwenye vikao vya kina mama, kwenye hata ile michezo ya kina mama. Sijui wameniandikaje. Unajua, kwenye simu yako, kulingana na uhusiano ulionao na mtu, ndivyo huo unamsave. Kama jina lake umelisahau, kama huyo mama ni mkorofi, unaandika mkorofi jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa inawezekana walivyokusave kwenye simu zao ni kwa namna ambayo haifai. Leo nina taarifa kwako. Acha kuangalia wanavyokuwaza. Wacha kujieleza kwa wanadamu. Wacha kujieleza kwa wanadamu wenzako. Acha kujieleza kwenye vikao vya kina mama. Mkimbilie Yesu, yeye atakueleza kwao. Maandiko inasema mwanamke huyu akasikia ya kwamba Yesu yupo. Hakutaka kujua protokali. Kinachotuua watu wengi ni kuzingatia protokali zingine, ya kwamba leo nina suti, siwezi nikacheza sana. Hakutaka kujua protokali. Unajua Simoni alikuwa mfarisayo, lakini hata kama yule mwanamke hakutakiwa kuenda kwa nyumba za watu wakiwa wanakula chakula cha mchana na Yesu, lakini akavunja protokali. Sikiliza nikwambie, hiyo protokali yako unayokujana nayo kanisa, wacha nikwambie, ninajua ya kwamba wewe ni boss kazini, lakini hapa kuna boss mwenyewe. Ninajua ya kwamba wewe ndio ulipwa mshahara mkubwa katika kampuni yako, lakini mwenye mali yuko hapa. Hapa hatuangalii protokali. Ukifika ni wakati wa kuabudu, piga magoti, tafuta uso wa Bwana, vunja protokali, maana hapo ndipo Yesu uguswa. Hakutaka kujua, hakutaka kuangalia ya kwamba protokali, wanaume wamejaa pale, wamekaa hapa, Yesu yuko hapa, wanafunzi wake hapa, Petro na upanga wake kaweka hapa karibu naye. Hakutaka kujua. Alichojua ni kwamba ninahitaji Yesu. Kwa tatizo nililonalo sihitaji vikao, kwa tatizo nililonalo sihitaji ushauri mwingine, yatosha, yatosha. Kwa tatizo nililonalo nahitaji Yesu. Kavunja protokali. Hakutaka kujua, hakutaka kuangalia watu wanasemaje. Sikiliza nikwambie, mbinguni tutavaa mavazi yanayofanana. Kwa hivyo hii ishu ya kujisumbua kwa sababu huyu kavaa hili na huyu kavaa hili itakusumbua. Achana nayo. Haleluya. Niongee na akina mama, usiangalie hizi zinakaaje na hizi zinakaaje. Hayo yote hayatakuwepo mbinguni. Kitakachokuwepo ni kipimo cha sifa na kuabudu unayotoa kwenye kiti cha enzi. Niongee na wanaume, hiyo suti ninajua ni ya thamani, lakini unapofika katika nyumba ya Bwana, ninaomba usahau thamani, piga magoti, tafuta Yesu, kwa sababu yeye ndio anayeleta, yeye ndio anayekupa. Vunja protokali ambazo umejiwekea. Sikiliza, ninaheshimu cheo chako, lakini mbele ya Yesu protokali zinayeyuka. Ninaheshimu mshahara wako, ninaheshimu gari lako, ninaheshimu nyumba yako, lakini mbele za Yesu protokali zinayeyuka. Maandiko yanasema ya kwamba alipata habari ya kwamba Yesu kaja. Alipopata ile habari, alifanya kitu cha muhimu. Alienda kufata Yesu. Niingie ndani leo zaidi, anitumie neema ya kitume nikufundishe kitu na nikuulize swali. Unapopata taarifa za mchungaji wako, unapopata taarifa za kanisa lako, wewe ufanya nini? Amekuja mtu amekwambia sikupenda mchungaji alivyosema leo, wewe ufanya nini na taarifa hiyo? Umepata taarifa ambayo mtu amekuletea umbea, nitumie hivyo kwa Kiswahili, kuhusu kitu fulani katika kanisa lako, kitu fulani kuhusu huduma, kitu fulani kuhusu wachungaji wako, viongozi wako. Maandiko yanasema huyu mwanamke alipopata habari hakujibu ama kuuliza, kwani Yesu hula hivi? Yesu hajaacha kula kwa watu? Hakuuliza kaenda kula kule, mbona anasema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu?
Si angeomba chakula kije? Nguvu zile za kuongeza mikate na samaki leo kwani zimefifia? Alipopata taarifa za Yesu, alimwendea Yesu. Wewe unapopata taarifa za mtu wa kanisani, jana kakung'utwa na mume wake, wewe upeleka hizo taarifa wapi? Ehe. Hapo nitakaakaa hapo kwenye ukimya, ndio kuna kuanga na mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata taarifa za kiongozi wako, za mamlaka wako wa kiroho, wewe ufanya nini? Huyu mwanamke hakuongezea chumvi, hakukaa pale kupiga stori wala umbea au kumsema mchungaji wake, kumsema Yesu au kusema kitu ambacho hakifai. Alipopata taarifa alimwendea Yesu. Shika sikio. Kuanzia leo ukipata taarifa za mchungaji wako, za huduma, za kanisa, usipelekee jirani yako, pelekea Yesu. Alipopata taarifa hakuzipeleka au kupiga simu. Kuna watu wakipata taarifa hivi, umesikia hilo wazo la mchungaji kasemaje? Hebu subiri nimtafute nani hapa. Eti umesikia hizo taarifa hivi, seriously anasema unapopata taarifa kuhusu mtumishi fulani, unapopata taarifa kuhusu kanisa fulani, usipelekee jirani yako, usipelekee rafiki yako wa kanisani. Fanya kama huyu mwanamke, pelekea Yesu. Huyo mtumishi ana udhaifu, pelekea Yesu. Hilo kanisa halifai, pelekea Yesu. Haleluya. Huyo mwanasifa leo kachanganya, pelekea Yesu. Huyo sijui aliyeongoza ibada hakufaa, pelekea Yesu. Kila Jumapili baada ya ibada lazima kutakuwa na mtu atakayekupa habari kuhusu ibada. Kama sio sifa, ni kuhusu utoaji. Kama si kuhusu utoaji, ni kuhusu mama fulani alivyoingia amechelewa. Kama sio kuhusu mama fulani aliyechelewa, ni kuhusu baba nani hakuja na mke wake leo aligombana. Unapopata taarifa, pelekea Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe ukipelekea Yesu taarifa unazopata, na wao wakipata taarifa zako, hawatasambaza kwa wengine, watapelekea Yesu. Maandiko yanasema hivi, yaani namaliza na dakika chache, nafikiri dakika 30. Amen. Amen. Maandiko yanasema hivi ya kwamba yule mwanamke kama tulivyosoma, ya kwamba alimwaga machozi yake miguuni pa Kristo. Machozi ni ishara ya maumivu, ni ishara ya mapito, lakini pia ni ishara ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alipogundua ana madhaifu, ana matatizo, ana jambo linalomtesa moyoni, Bwana Yesu asifiwe, hakukata tamaa na kuona haiwezekani. Hakuenda kwa mganga, sema amen. Hakupeleka kwa watu wasioweza. Huyu mwanamke aliposikia moyoni mwake ya kwamba imeshindikana huku moyoni, maandiko inasema alienda miguuni pa Kristo. Alafu hapo hapo akaacha maumivu yake. Niongee na mtu siku ya leo. Inawezekana mume wako anatoka nje ya ndoa. Maumivu yako usipeleke kwa wakwe, peleka miguuni kwa Kristo. Kuna vitu ambazo hutokea katika maisha yako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwa mambo ama kazini, ambayo yanaumiza kiasi kwamba Ufanye nini? Machozi ni ishara ya kwamba huku ndani imeshindikana kustahimili. Unalia mpaka samahani, imeshindikana huku ndani kubeba hilo jambo, inabidi mwili ilitoe kwa njia fulani. Sasa yule mwanamke na hizi hata na dhambi zake zote, kuna mambo aliyokuwa anapitia yaliyokuwa yanamuumiza. Machozi haiji hivi hivi. Sasa hivi nikakwambia ukohoe, unaweza ukakohoa kweli. Nikakwambia piga chafya, unaweza hata ukaigiza kupiga chafya. Machozi haiji kwa kuigiza. Lazima hata wanaoigizaga lazima atafakari jambo la kumuumiza ili machozi yatoke. Sasa huyu alikuwa na maumivu makali. Unapokuwa na maumivu makali, kinacholeta utofauti ya yule atakayeweza kutoka katika maumivu hayo ni yule atakayepeleka machozi yake miguuni pa Kristo. Mwanaume anaweza akawa ameshindikana, mwanamke anaweza akawa yeye kila siku ni kesi, unaletewa habari zake alichokifanya mchana ulipoondoka. Hayo yote ni maumivu. Maumivu ya kutokuolewa, maumivu ya kuachishwa kazi, maumivu ya biashara kutokuwa na faida, maumivu ya madeni. Haya yote hayatatuliwi na kitu kingine isipokuwa Yesu peke yake. Huyu mwanamke hakupeleka Facebook, hakupeleka kwenye group ya WhatsApp kusema alichofanyiwa. Alipeleka kwa Yesu, alimlilia Yesu. Yesu, siwezi tena. Yesu, bila wewe siwezi, nahitaji unitendee. Hii biashara yangu ina madeni, shuka kwa ajili yangu. Machozi pia ni ishara ya aibu. Kuna vitu vya aibu, na mara nyingi vya aibu huwa vimefichika, ambazo huwa katika maisha yetu, vitu ambavyo haukutegemea na umri wako unatakiwa kuwa ukifanya, vitu ambazo na umri wako haukutegemea utakuwa hapo. Kuna mtu ndani yake ana aibu. Kwa nini mpaka leo nipo kwenye nyumba ya kupanga? Hiyo ni aibu. Kwa nini mpaka leo sijaolewa? Hiyo ni aibu. Kwa nini mpaka leo watoto wangu wanafeli mitihani? Kwa nini mpaka leo na nimesoma sijapata ajira? Aibu katika maisha yako haiwezi ikatatuliwa na kulia tu, inatatuliwa na machozi yako pahali ambapo utadondosha. Ukidondosha chumbani haitoshi, ukidondosha mbele ya wazazi haitoshi, ukidondosha machozi yako mbele ya wakwe na akina shemeji haitabadilisha chochote. Lakini wakati machozi yako yanatiririka miguuni pa Kristo, lazima kitu kitamtoka huyu Yesu wetu na kukuingia wewe, kuondoa machozi na maumivu na kuweka furaha. Unaweza ukalilia boss wako na asikurudishe kazini, lakini ukimlilia Yesu anaamrisha na lazima itatendeka. Unaweza ukalilia mume wako na asikuelewe, lakini ukimlilia Yesu anabadilisha hiyo moyo. Inawezekana mke wako hakuelewi, lakini mlilie Kristo, lazima mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi ya kwamba akachukua nywele yake alafu akafuta miguu ya Kristo. Wangapi wanajua kwa nini mchawi huchukua nywele? Mara nyingi nywele ni ishara ya nguvu. Ukiangalia vizuri maandiko yanasema ya kwamba nywele za mwanamke ni utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimefichika ndani ya nywele. Ndio maana unakuta hata nguvu ya Samsoni ilikuwa na imekaa kwenye nywele. Ukiangalia hadithi ya Absalom, maandiko inasema nywele yake ilikuwa yaani nzuri kiasi kwamba mpaka anaipima kwenye mezani na uzito wake na namna ilivyo nzuri.
Nguvu, nywele ni ishara ya nguvu fulani iliyoko ndani yako. Sasa mwanadamu alivyoumbwa, Mungu amemuumba, ameweka vipaji na uwezo mkubwa ndani ya kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipaji Mungu kakupa. Alafu nataka uelewe hivi. Kuna vitu katika maisha yako havitawahi funguka mpaka wewe kwanza uanze na nyumba ya Bwana, alafu ndio uende nje. Nitakueleza vizuri. Wewe umeitiwa neema ya biashara. Ina maana kwamba neema ulionayo ni ya fedha. Sema amen. Niruhusu niongee hili. Ya kwamba Mungu amekubariki na fedha. Alafu hii fedha ulionayo asilimia kubwa inaenda kwa ndugu zako na kwa matumizi yako peke yako. Sikiliza nikwambie, utajiri wako hauwezi ukaenda mbali. Kwenye kutoa hamtaki. Hiyo ndio neema Mungu ameniitia. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi fulani kabla Mungu hajaniita kwenye madhabahu, alikuwa ameniita kwenye kazi ya kufundisha watu ambao wanamiliki makampuni, sema makampuni. Matajiri ambao wana makampuni makubwa na mabilioni ana hela yake. Sasa kulingana na system ya ushauri tunaotoa au consultancy, tulikuwa tunahakikisha ya kwamba tumetoa yani kiangalizo fulani ya kwamba sisi tunafundisha kulingana na taratibu za nani? Za Mungu. Sasa siku moja tumeenda kwenye kampuni moja, na huwa tunaifanya na mume wangu na timu nyingine. Tumeenda kwenye kampuni moja, yule baba alikuwa ana kampuni, lakini biashara yake ilikuwa tuseme ya kwamba ilikuwa kwa sababu wacha niseme hivi, utajiri ni jambo la kiroho. Sema amen. Na nitakupa udhibitisho. Ukipata hela nyingi watu husema wewe ni nini? Kwa nini? Kwa nini aseme hasemaje ya kwamba umeajiriwa au umepandishwa cheo? Kwa sababu fedha ni swala la kiroho. Sema wao wanaona ya kwamba iko upande wa kuzimu zaidi kuliko upande wa Mungu. Swala la kufanikiwa kiuchumi halipo kwenye kufanya kazi sana. Swala la kufanikiwa kiuchumi halipo kwenye kujituma tu kwa bidii. Swala la kiuchumi halipo tu kwa sababu eti umeweka hela sehemu na umeinvest. Swala la kiuchumi ni kiroho. Sasa sikiliza, dunia hii, ingawa sio somo la leo, dunia hii ina pande mbili. Ina ufalme wa kuzimu na ina ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kila ufalme una taratibu zake za kufanikiwa kiuchumi. Na hata kama ukoje ama vipi, kama uko ufalme wa giza, ukifata taratibu zao, bilionea lazima utakuwa. Haya. Ukiwa ufalme wa Mungu, ukifata taratibu na kanuni kulingana na fedha, utafanikiwa. Katika tatizo tulilonalo katika ufalme wa kimungu, hapo ndipo watu hawafatani kanuni. Kule wakiambiwa watoe kafara halali. Haleluya. Nataka nikupeleke mahali. Kule wakiambiwa wakacheze makaburini, hata kama ana cheo gani, lazima ataenda. Ukija kwenye ufalme wa Mungu, mara nyingi huwa tunajisahau na tunasahau. Sikiliza, machozi haileti fedha. Kama machozi ingekuwa inaleta fedha, wamama wote wa kanisani wangekuwa na pesa. Kila Jumapili wanakuanga wakilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia ninajua naweza nisije tena, kwa hivyo inabidi yani nyumba leo leo, msingi leo leo, ni madirisha leo leo na kupaua. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya dakika 5 nataka nimalize. Naona Mungu ananielekeza pale. Kwa hivyo wakati una nguvu katika eneo la uchumi, lazima uelewe ya kwamba pale ambapo fedha zako nyingi huenda, hapo ndipo moyo wako ulipo. Maandiko yanasema nini?
Pale ambapo hazina yako ilipo. Kwa hivyo kama hela yako nyingi iko kwenye kodi, chakula chako, nguo zako, watoto wako, moyo wako uko wapi? Lakini kila siku unaambia Kristo, moyo wangu unampa wakati umeshamaliza. Umeshaona mtoto mdogo, zamani tulikuwa kuna kaka yangu alikuwa mkorofi, alikuwa anakula pipi, alafu ndani haeki pipi. Anaifanya ikae ni kama imetuna, alafu anaifunga huku na huku, lakini hamna kitu. Alafu ana Eunice, njoo uchukue pipi, mama kaleta pipi. Unafungua unakuta hamna kitu. Sasa hivyo ndio huwa tunafanya. Moyo umeshapeleka kule kwenye vitu vyako, alafu unakuja kumwambia Yesu, chukua moyo wangu. Yule alileta nywele yake, ishara ya nguvu zake. Nguvu yako ni ipi? Kuna mtu nguvu yake ni uimbaji. Kuna mtu nguvu yake ni maombi. Kuna mtu nguvu yake ni uchumi, ni fedha. Kuna mtu nguvu yake ni viwanja viko sehemu na access ama connection. Hivyo vyote kama utamileta miguuni pa Kristo, lazima Mungu atahakikisha mafanikio yatakuwepo. Yule mwanamke alichokuwa nacho cha thamani, na ukitaka kujua nywele ni thamani ya mwanamke, angalia pesa anazotumiaga saluni. Bwana Yesu asifiwe. Bora wasile aende nini, lakini Mungu ni mwaminifu, anatukomboa. Sema amen. Nywele yake, nguvu yake. Kama kanisa, chochote ambacho Mungu amekupa na una uwezo. Kuna watu hapa unaweza ukawa hauna kikubwa, lakini una connection fulani ambayo inaweza ikaleta faida katika FPCT Chamwino. Kuna mtu yuko hapa ana uwezo wa kufanya jambo fulani ili kanisa lisonge mbele. Kuna mtu yuko hapa ana neema ya fedha, na kama kanisa tunahangaika tujue tufanyeje, achilia nguvu zako kwa Kristo, alafu uone Mungu atakachokifanya. Yule baba niliyekuwa nawaambia alikuwa anaabudu shetani, alikuwa Freemason. Tumeenda kwenye kampuni yake tukakuta haieleweki, maana masharti ameshindwa kutimiza. Tulipofika, kitu cha kwanza huwa tunaweka utaratibu ya kwamba zaka na matoleo ya Mungu kwenye kampuni yako sio sisi, peleka kanisani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ukishaanza kubadilisha madhabahu, badilisha na kila kitu ulichokuwa unapeleka kwa yale madhabahu. Ile kampuni ilikuwa inafifia, inaenda hasara ya mabilioni. Yule baba kaanza kutoa zaka, kakabidhi maisha yake kwa Kristo. Sema amen. Freemason huyo kaokoka. Alafu zaidi ya hayo, mke wake alikuwa hapati watoto kwa sababu la agano la ishu ya uzazi wake. Mungu akampa watoto wanne. Lakini sasa kitu cha ajabu, Mungu huyu alipoanza kutoa kwa Mungu, kampuni ikaanza kuhesabu faida. Wateja waliokuwa wamepotea, Mungu akaanza kuwarejesha. Unapoanza kuweka na kumimina nguvu zako, uwezo wako, hiyo kampuni yako, kazi zako, vipaji vyako ambavyo Mungu amekupa, talanta zako. Kuna watu wana vipaji na uwezo mkubwa, lakini wamekaa wamerelax. Lakini ukiwakuta kwenye harusi, wao ndio namba 1. Mungu akubariki. Nahisi malaika alikuwa juu yako, umepiga muhuri, hata kama ingekuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ana uwezo mkubwa, lakini kwenye tamasha yeye ndio, yani hata sio za kanisa, za kidunia yeye ndio namba 1, lakini kanisani nendeni tu, hamna shida. Nataka mkue. Sikiliza, mbinguni wote tunaajibika, kila mtu amepewa kazi yake. Ndio wamekukwaza, tumikia Mungu. Ndio walikusema vibaya, mtumikie Mungu, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize, hili ndio la mwisho. Ni kabisa kabisa, nimefunga na Biblia, niko serious. Maandiko yanasema hivi ya kwamba akaleta ile chupa ya marhamu na akamimina.
Ile chupa ilikuwa ya thamani, alafu namna pekee ya kufungua ilikuwa lazima uvunje, na ikivunjika hakuna tumafuta tunabaki. Sizungumzii hizi deodorant mmezoea. Unajua ingekuwa kipindi hichi pasta, watu wangekuja kwa Yesu alafu wanampulizia kidogo, alafu waende na hiyo ingine. Sasa yule, tushukuru Mungu, hatukuwa na hizo chupa. Haleluya. Na hizi zilikuwepo. Nataka nisiseme. Bwana Yesu asifiwe. Ile chupa, namna pekee ya kutoa yale mafuta ya thamani ndani yake, lazima ungevunja. Sema kuvunja. Lazima ungevunja. Na ikivunjika hakuna vile itarudi ilivyokuwa. Ndio imevunjika, ndio hivyo, ndio hivyo. Hakuna namna ya kuokota hayo mafuta. Hiyo chupa hauwezi ukaokotea hivi, bora hata ingekuwa ya plastic. Haikuwa ya plastic, lakini aliamua kwa ajili ya Yesu nitavunja. Kwa ajili ya Yesu nitavunja. Niongee na niseme na wewe, kama una kitu ndani yako ambacho hakiko sahihi mbele za Mungu, na kusihi vunja kwa ajili ya Yesu. Kama kuna kitu kimekuzuia wewe kuingia katika uwepo wa Mungu, unakiona ni cha thamani kuliko Kristo, vunja kwa ajili ya Yesu. Ninajua kuna vitu vingi ambavyo hutukwamisha na kutukwaza. Ninajua kuna vitu kwenye biashara, kwenye ndoa na kwenye familia zinasababisha tusisonge mbele. Leo nina taarifa mbele zako, vunja kinachokuzuia. Inawezekana ni uganga, ni uchawi. Inawezekana ni misimu ya babu yako na mama yako. Inawezekana ni laana iliyotamkwa. Usisubirie waje wakusaidie kuvunja. Vunja mbele ya Kristo. Ninajua ninaongea na mtu ambaye kiburi kimekukamata. Vunja kwa ajili ya Kristo. Ninajua ninanena na mtu ambaye usiku na mchana ni ndoto za kukimbizwa. Vunja hiyo hali ili uingie katika uwepo wa Bwana. Unajua kuna kitu kitamu kuhusu Yesu. Ukija kwake, yeye sio kama wanadamu, yeye ni wa tofauti. Anakubadilisha, anakuona wa tofauti, anaona thamani yako. Vunja hicho kiburi. Inawezekana ni mfumo dume, wazee, haleluya. Vunja hiyo taratibu, maana sio ya Yesu. Akina mama umbea unaokusumbua na ukorofi, hausikilizi mume wako, umemkalia mpaka anashindwa kunyanyuka. Ni mkimya, usidhani ajui ya kwamba umemkalia. Vunja hiyo tabia kwa jina la Yesu. Ninajua kama kanisa tuna uwezo wa kupanuka. Hebu tufike mahali tutangaze habari za Kristo kwa watu wengine na tuambie njoo muone alichotenda Yesu. Hapa tunaweza tukawa 5,000. Ni kuvunja utaratibu wa kunyamaza kuhusu Yesu na kutangaza habari zake. Akavunja chupa, akavunja chupa. Vunja hicho kinachokaa katika anga, vunja hiyo roho, vunja hiyo pepo inayokuzuia kwa jina la Yesu. Vunja hiyo tabia isiyompendeza Mungu. Akavunja. Simama kwa miguu yako, ninataka tuanze kuvunja na utangaze katika jina la Yesu. Hii madeni na roho ya madeni imekuwa ikinizuia kufanikiwa, vunja kwa jina la Yesu. Hii hali ya umaskini imeniletea dharau katikati ya ndugu zangu, vunja kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimesimama kinyume na wewe na baraka zako, fungua kinywa chako, anza kuvunja. Sisikii sauti yako, vunja, vunja. Leo Jehova, tunaivunja miguuni mwako, maana tunajua unaweza. Wewe ni Mungu na mwaminifu. Shakarabozandalabo. Oh, shererere shandalaboya.
Asante kwa sababu nguvu yako ya kiungu itatusaidia, itatusimamisha imara kwa ajili ya utukufu wako. Kristo, tuko tayari kuyafanya yaliyo ya kwako, ya kwetu yakanyamaza kimya, la kwako kusudi kama Mungu likasimame na kukua na kuendelea kwa ajili ya utukufu wako. Pokea sifa Bwana, heshima na utukufu ni vyako. Ni wewe Mungu wetu mwema, ni wewe Mungu wetu mwaminifu. Tunakubariki, Tukuza katika jina la Yesu.